Mkurugenzi amesema atapeleka madawati. Sitegemei kuona kwenye hiyo instruction tunamtaka mzazi haje na dawati. Sio, inaeleweka anachozungumza hapo? Kuna watu mtawakera kwa sababu kuna mipango yao nitakwenda kuvuruga. Mimi nimeshiriki kutafuta madawati hapa na mheshimiwa mbunge. Tumetoa madawati 2000. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 180 za wadau.
Mkuu wa Wilaya Ilemela Mheshimiwa Hassan Masala amekutana na wadau wa elimu kufanya kikao kazi katika ukumbi wa Halmashauri ya Manispaa Ilemela wa shule za msingi na sekondari ili kujipanga kuwapokea wanafunzi mnamo tarehe 8 mwaka huu. Aidha, kikao hicho kimelenga kujikita katika suala la ufaulu mashuleni ambapo mkuu wa wilaya Hassan Masala amewataka walimu kutoagiza wanafunzi kuchangia fedha ya madawati kwani jukumu hilo ni la serikali na taasisi mbalimbali ambazo zitawiwa kutoa mchango huo, na inafahamika serikali mara zote inatoa miundombinu bora ya kujifunza na kufundisha.
Kikao hiki kuna watu waliniambia tukifanya wiki ijayo, nikawaambia nitafanya kabla ya kufungua shule. Essence yake ni kwa nini nilitaka tufanye kabla hatujafungua shule. Nataka tuelewane. Sio, inaeleweka ndugu zangu? Kwa sababu tukifungua shule tayari kila mmoja atakuwa anacheza anavyoweza. Lakini tukikubaliana kabla hatujafungua, bado tunayo nafasi ya kuadjust baadhi ya mambo ili tuweze kuaccommodate watoto wetu wote. Haki ya kusoma mtoto ni haki ambayo hatuwezi kuweka mjadala hapa. Dhamira ya rais wetu ni kutaka watoto wote wa Kitanzania wasome. Hii bure ndio imetuletea shida. Tunatambua shule zetu zinahitaji ziendeshwe. Shule zinahitaji walipe walinzi. Shule zinahitaji walipe maji bili. Shule wanahitaji waendeshe mambo yao. Mimi sina shida na hayo. Shida inakuja pale ambapo sasa unakuta kuna variation, kuna differences za namna ambavyo hizi gharama tunazicalculate. Kuna shule hapa mimi nishafika nalalamikiwa, naambiwa kila mzazi anatakiwa apeleke shilingi 1000 ya mlinzi. Nauliza shule wanafunzi wako wangapi? Naambiwa wako 2000. Hebu chukua 2000 fanya mara 1000 unapata shilingi ngapi? Alafu mlinzi analipwa shilingi ngapi? Ili ujustify hicho kiasi cha fedha unachokikusanya. Kwa hiyo kama sisi serikali tumeshindwa kulipa mlinzi, of course tutatafuta alternative ya nani atalipa mlinzi. Lazima tutawaengage wazazi, lakini kiasi tunachokubaliana ni reasonable. Hoja inakuja hapo. Wewe mwalimu unaweza ukaona 1000 ni kiasi kidogo sana cha fedha kwa sababu unapokea mshahara, lakini kuna mzazi ambaye yuko kule mtaani 1000 anaitafuta wiki nzima kwa ajili ya kupata mahitaji yake mengine. Kwa hiyo tusifike sehemu tukaanza kucheza na kitu cha namna hii. Sasa ndio maana nikasema tukubaliane. Maafisa elimu mko hapa. Jana tulifanya kikao kabla ya hiki. Niliwauliza mmekagua joint instructions zenu, kwa sababu joint instruction hazitoki wizarani. Otherwise mni prove me wrong. Otherwise mniambie kwamba sasa hivi kuna mabadiliko, kwamba kuna agizo linatoka kule linashuka huku kwamba sasa makubaliano yetu ni haya. Joint instruction tuna construct sisi. Mahitaji ni sisi ndio ambao tunaona kulingana na shule zetu. Hili naomba liwe sehemu ya makubaliano, liwe sehemu ya mjadala. Vitu gani tunawataka wanafunzi walete? Mkurugenzi amesema atapeleka madawati. Sitegemei kuona kwenye hiyo instruction tunamtaka mzazi haje na dawati. Sio, inaeleweka anachozungumza hapo? Kuna watu mtawakera kwa sababu kuna mipango yao nitakwenda kuvuruga. Mimi nimeshiriki kutafuta madawati hapa na mheshimiwa mbunge. Tumetoa madawati 2000. Tumetumia zaidi ya shilingi milioni 180 za wadau, sio za serikali. Madawati yale 2000 tuliyoinject huko, tukichanganya madawati ambayo mkurugenzi, mheshimiwa meya na madiwani wetu wanaenda kutupatia, tutashangaa tukikuta kwenye joint instruction unamwagiza mtoto alete dawati, sio kwenye wilaya hii. Mnisubiri mimi niondoke, na nahisi kama naweza nikaondoka, sio? Mnanielewa? Maana huu sasa mwaka wa tatu naenda huko, bado tunaendelea kukaa eneo moja. Kazi zetu hizi sisi miaka miwili unaondoka. Sasa tusubiri na tukubaliane. Ambaye anaona hawezi kutekeleza hiki tunachoelekezana, tusije tukagombana huko. Kwa sababu ni kweli naposema baada ya wiki ijayo tutapita huko, tukipita huko we mean it.
Tusipite kwenye mkutano wa hadhara tukaambiwa mtoto hajaenda shule kwa sababu amekatazwa au amekataliwa na mwalimu kupokelewa. Tupokee watoto. No excuse kwenye hili, dawati tutaleta.
Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa manispaa Ilemela Kiomoni Kibamba ameahidi kutoa zawadi ya shilingi milioni 15 kwa mwalimu mkuu wa shule itakayofaulisha vizuri mitihani ya taifa, huku hatua hiyo ikitambua mchango wa walimu na kukuza sekta ya elimu.
La kwanza, shule ya msingi itakayofaulisha kwa asilimia 95 kwa wastani wa 100. Wastani wa ngapi? Sikizeni vizuri. Wastani wa ngapi? Kwa asilimia ngapi? Kwa asilimia ngapi? 90. Hiyo shule mwalimu mkuu tutamnunulia gari la thamani ya milioni 15 la kwake binafsi. Na walimu, nisikilizeni vizuri. Nisikilizeni vizuri. Na walimu wa hiyo shule tutawapa zawadi ya milioni 15 wagawane. Sitanii. Narudia tena, sitanii. Niliona yale matokeo. Kweli tumefaulisha kwa asilimia 95, lakini marks za watoto wetu hasa kwenye shule za serikali hazikunifurahisha. Na mimi jamani, nikwambieni walimu, mimi bosi wenu napenda sifa. Napenda sifa nzuri. Walimu, na haya mambo yanawezekana. Na walimu wangu na waamini mnaweza. Kwa hiyo mwalimu anataka IST na staff yake wapate milioni 15 ambayo watagawana, afanye hivyo. Na sekondari niliwaambia sekondari, haya mambo ya kutoa cheti na milioni 1 yapitwa na wakati. Nataka watu wafanye vizuri, tuwape zawadi ambazo wataishi nazo. Atakayetoa A kwenye kila somo, kwenye kila somo A moja, mimi nitakuwa nainunua kwa shilingi 30,000. Sitanii, halmashauri yetu sio maskini, uwezo wa kufanya hivyo upo. Nataka wani za saba kwenye halmashauri yangu na zitoke kwenye shule za serikali. Inawezekana na tunaweza.
Hata hivyo, mbunge wa jimbo la Ilemela Angelina Mabula amewataka madiwani na watendaji wa kata kuendelea kutoa elimu kwa wazazi juu ya kuchangia chakula cha mashuleni ili kuendelea kupambana na uelewa wa wanafunzi mashuleni.
Niombe tu watendaji wetu wasichoke katika vikao vyao vya kwenye mitaa wanapopita kuhamasisha tu wale watoto waliofaulu, kwa sababu kama kwenye uandikishaji wa awali ya watoto na darasa la kwanza tumewafuatilia, basi shule ikianza tujue watoto waliofaulu darasa la saba kwenda form 1, kila mmoja anajua shule yake imetoa wangapi, na watoto unawajua mpaka kwenye kata zao, mpaka kwenye mitaa yao. Kwa kikubwa ni kwamba wiki ya kwanza inapoanza tusilale, tuendelee kufuatilia kuweza kujua, je, hawa wote wameripoti? Na wakati mwingine tunaweza tukasaidia wakuu wa shule kuweza kujua huyu mtoto ameripoti private Au bado amekwenda kwenye shule ya serikali. Na kama amekwenda private, basi unampunguzia mwalimu kumweka yule kama ni mtoro, kwa sababu asiporipoti kumbe ameenda private school, mwalimu atamweka kama mtoro. Mwisho wa siku unakuta watoto walioripoti ni 70%, 30 wote hawakuripoti. Kumbe kati ya 30, 25 wameenda private school na ambao hawakuripoti labda watano, 5%. Sasa tutafute hiyo 5% iko wapi? Kwa ni lazima pengine watendaji kushirikiana kwa karibu zaidi na walimu na hasa wale waratibu elimu. Ukifuatilia kwa karibu na watendaji wenu wa kata mkafanya, tutapata takwimu hizi mapema sana na ufuatiliaji unakuwa ni rahisi. Viongozi wa wawakilishi kwa maana ya madiwani, wenye viti wetu wa serikali za mitaa, bunge na wengine, tunakuwa karibu katika kufuatilia. Lengo letu ni kuona watoto wote wameripoti kama ambavyo wamepangiwa kwenye shule zao. Tuondoe masuala ya utoro. Swala la chakula, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna mikoa au wilaya ambazo kwa 100% watoto wanapata chakula. Swala la chakula wazazi wanaona ni kama gharama, lakini ni ile portion ambayo mtoto angekula nyumbani. Kwa sababu kama anakula mchana shuleni, ina maana akitoka shuleni kule kwako nyumbani hauna deni naye. Ile portion yake ndio unaipeleka shuleni, atakula shuleni. Lakini tunashindwa kulielewa hilo, tunafikiri tunaongezewa gharama nyingine ya kumpa mtoto chakula shuleni. Kumbe ni ile ile share ambayo angekula nyumbani. Sasa tunapeleka kama ni mahindi ni robo kilo, basi ile robo kilo tunaipeleka mtoto atakula shuleni. Na akija atakula chakula cha jioni, mchana ameshakula. Kwa hiyo ukichukua kwa mwezi anakula portion kiasi gani, ukapeleka kama ni mahindi, kama ni mtama ukapeleka shuleni, atakunywa uji, atakula ugali, labda atakula wali, kutegemeana na namna walivyochangia. Sasa wazazi hawana, wengi hawaelewi, wanafikiri ni gharama ambazo serikali inawapa. Kumbe ni jukumu letu kama wawakilishi pia kuona ni jinsi gani tunasaidia katika swala zima la kuelimisha jamii, watambue wanao wajibu wa kuhakikisha watoto wao wanapata chakula mashuleni na wanashiriki vipindi vizuri na hawawi watoro, kwa sababu pia utoro unachangia na njaa, utoro unachangia na mazingira ya shule kama tulivyosema.
Nipende kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna alivyowezesha idara ya elimu kwa kujenga madarasa mengi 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 sana. Lakini kwa kuwa kuna mwakilishi wake hapa na mbunge wetu kwa wilaya Ilemela, tunaomba basi kasi iongezeke, kwa sababu matokeo haya ambayo tunataka kuyapata mwaka huu au na miaka ijayo, kama kutakuwa kuna mtiririko au mrundikano wa madarasa kiasi kile, tunaweza kuchelewa kidogo. Kwa kawaida wale wenzetu wanaofanikiwa huwa wanatafuta angalau darasa iliyo na wanafunzi 45, na ndio maana unaona kuna matokeo mazuri. Sasa haiwezekani mwalimu mmoja aingie kwenye darasa la watoto 300. Sidhani kama matokeo yatafanyika vizuri. Lakini tena la pili ni washukuru madiwani mkiongozwa na mheshimiwa na mkurugenzi kwa kuweka motisha. Na bahati nzuri Mheshimiwa DC alisema motisha hiyo wataiangalia vizuri. Niwapongeze sana. Lakini kuna motisha aina nyingine. Motisha ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wana maslahi ya watumishi au maslahi ya walimu hawa yanafanyika na kwa haraka na kwa wakati. Kwa mfano, kuna swala la likizo. Walimu wetu wanakwenda likizo, lakini pesa ya likizo inakuja baada ya miezi mitatu. Sasa maana ya likizo ni nini? Ikipendeza, kwa sababu mheshimiwa mkurugenzi alisema kwamba pesa ipo. Na niliwahi kwenda kuongea na maafisa elimu, wakaniambia pesa serikali inakuja kwa kuchelewa. Hasa kama halmashauri pesa ipo, sijajua masuala ya vifungo yanakuwaje. Kwa nini ile pesa ambayo inachelewa kufika na sisi tunao na rundo lingine tuwalipe walimu waende likizo, warudi, afu pesa itakapokuja serikali mnarudisha pale ili walimu waende likizo kwa wakati.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.